Refresh.
Another fresh Friday kwenye Refresh ya Wasafi TV, and today it's a special one, yo. Tupo na Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, Dr. Hamis Kigwangala, exclusive on Fresh Friday, all the way kutoka Marangu, Kilimanjaro. So here we go.
Kwanza ninapenda kuwashukuru wadau wote ambao wameshiriki kuhamasisha harakati hii ya kampeni ya Twenzetu Kileleni. Lakini pili, waliofanikisha, kuna watu wametoa mchango wa pesa, mchango wa nguvu, mchango wa mawazo mpaka hatimaye tumefikia hatua hii. Lakini zaidi zaidi ninawashukuru sana wasanii wote wa muziki, wa filamu, wa vichekesho, wote ambao wameweza kujitokeza kuja kutunga mkono kwenye kampeni hii. Tulitarajia tungepata watu 100 na sio zaidi, lakini tumepata 136 na maombi yalikuwa mengi sana, tukashinda kuyakubali yote kwa sababu tulikuwa tunaogopa tungeweza kushindwa pengine kuhandle group kubwa kiasi hicho. Kwa hivyo kampeni imepata mafanikio makubwa sana.
Kampeni ya Twenzetu Kileleni ni kama ulivyosema, imepata mafanikio makubwa sana na imepokelewa kwa ukubwa sana. Sijui unaelewa. Sasa kitu kimoja ambacho labda naweza nikawa najiuliza ni kwamba ni kitu gani ambacho ulikiona ukaona kwamba kuna umuhimu wa kuanzisha kitu kama hiki?
Kwanza ni ukweli kwamba utalii wa ndani Tanzania bado hatujafika tunapotaka kufika, na uhamasishaji wa utalii wa shughuli mbalimbali kama huu activity based tourism pia haujawa maarufu sana katika eneo la kupanda milima. Tumeweza kufanikiwa katika eneo la marathon. Nafikiri unasikia kila baada ya wiki moja mbili kuna marathon. Sasa ili tuweze kufanikiwa kupata watu wengi ndani ya nchi yetu ambao watashiriki kwenye shughuli za utalii wa adventure, tuliona ni lazima tupate role models, watu mashuhuri kwenye kila nyanja ya kwenye jamii, iwe jeshi, iwe sanaa, iwe siasa, diplomasia, biashara, ili tuweze kushiriki nao kwenye zoezi hili na wao waende wakawe mabalozi wa kukuza utalii wa ndani, hususan adventure tourism kama hii ambayo tunafanya leo.
Tourism ni kubwa. It's not only about Mount Kilimanjaro. Kwa hiyo baada sasa ya kampeni hii ya Twenzetu Kileleni, tumeona imefanikiwa kwa 70% au 80%. Kitu gani kingine kinafuata baada ya kupanda mlima Kilimanjaro kwenye upande wa tourism?
Kwanza kuna kampeni ya kumnyanyua juu zaidi, kumfanyia rebranding Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambayo tumeianza, tumeshaanza kufanya teasers kidogo kidogo, ambayo ni campaign itadumu kwa miaka miwili kidogo na ushe mpaka mwaka 2022, mwaka ambao Mwalimu Nyerere alizaliwa. Kwa hivyo siku hiyo ya mwaka 2022 mwezi Machi, nafikiri tarehe 21, itakuwa ndio kilele cha hiyo centenary ya kuzaliwa kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na tutaizindua kampeni hii mwisho wa mwezi huu wa 10, na tunaita Nyerere at 100, Mwalimu Nyerere katika miaka 100. Kwa hivyo lengo letu ni kumfanyia rebranding Mwalimu Nyerere na kumuunganisha na sekta ya utalii, kwa sababu Mwalimu Nyerere ni urithi wa nchi yetu, yani ni heritage ya nchi yetu. Kwa hivyo mambo aliyoyafanya, hotuba zake, speech zake kwenye za kimataifa, vitabu alivyoandika, mambo aliyofanya, uhamasishaji wa utunzaji wa mazingira, uhamasishaji wa shughuli za kilimo, uhamasishaji wa demokrasia na haki za binadamu, mambo mengi ambayo aliyafanya, lakini zaidi zaidi ukombozi wa bara la Afrika, hususan kusini mwa jangwa la Sahara. Harakati zote hizo ambazo alizifanya Mwalimu Nyerere, mavazi yake, chakula alichokula, watu aliofanya nao kazi, tunataka tuyatunze vizuri zaidi na tuyakuze zaidi, yajulikane kitaifa na kimataifa, ili legacy ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere iweze kuishi kwa vizazi na vizazi vijavyo. Kwa hivyo tumeona kwa kuanzia sisi kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii ambao tunapaswa kusimamia urithi wa nchi yetu wa asili na urithi wa kiutamaduni, tunaona kwamba ni lazima pia tumkuze, tumtukuze Mwalimu Nyerere, na hiyo ni tukio la pili baada ya hili, lakini na litakuwa endelevu mpaka hiyo mwezi mwaka 2022 mwezi Machi. Lakini Pia mwezi wa 12 tunakusudia kufanya tamasha la Bichika, yani Bichika Beach, yani beach tourism. Kwa maana hivyo kutakuwa kuna bata la beach. Yani tutafanya maandalizi ya fukwe ambazo tutazitangaza, tutazipromote, tutawalika wasanii, tutawalika watu kuja kuburudika tu. Tutawalika kina mama, vijana waje wafanye biashara za kuuza vyakula na vitu kama hivyo. Kwa hivyo itakuwa ni beach festival kubwa sana ambayo itafanyika mwezi wa 12. Tarehe tutaitangaza baadaye. Lakini baada ya hii tutaanza maandalizi ya hizo shughuli mbili nilizosema. Tayari ya Nyerere at 100 imeshaanza.
Tutoke huko turudi kwenye mlima Kilimanjaro. Of course lazima na wewe utakuwa umeshawahi kusikia hizi stori za kugombania mlima, mara wa Kenya wanasema ni ya kwao, sijui umeelewa, mara wanasema sijui kuna njia Kenya ya kupandia mlima Kilimanjaro. There's so much ambayo tunaongelea kuhusiana na Mount Kilimanjaro, na ukiangalia ni moja kati ya vivutio vikubwa sana kutoka nchi yetu ambayo tupo proud of. Wewe kwanza nataka nijue what's your take kwenye hili.
Jambo la kwanza, wala sio jambo lenye mjadala kwamba mlima Kilimanjaro upo Tanzania. Sio jambo lenye mjadala. Lakini unaweza ukauona ukiwa mpakani mwa nchi jirani ya Kenya. Na tunafahamu wanaweza wakawa wanautumia kiutalii. Tuko katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wanaweza wakatangaza, wanaweza wakasema kwamba kuna mlima, mtu akija Kenya anaweza akapanda Kilimanjaro. Lakini nikuhakikishie kila anayepanda mlima Kilimanjaro lazima akanyage ardhi ya Tanzania, kwa sababu mlima upo Tanzania na wala sio swala la mjadala na hatuwezi kubishana kwenye hilo. Na kampeni hii ambayo tunaifanya leo, lengo lake mojawapo kubwa haswa haswa ni kuitambulisha Tanzania na mlima wake, kwa sababu kwenye WWW huko kulikuwa hakuna taarifa nyingi sana zinazohusu mlima Kilimanjaro na kuhusisha na Watanzania wenyewe. Ndio maana kampeni hii tukasema tupate watu mashuhuri ambao watazungumzia mlima Kilimanjaro, lengo likiwa mtu ukisearch Diamond utaona na Kilimanjaro imetokea pale.
Very nice. Na pia tunapata ugeni mwingi sana kutoka nchi za wenzetu, kutoka huko mastaa tunaona wakubwa tu wanakuja. Juzi kati alikuwepo hapa Will Smith, and I saw pia ulimkaribisha, ulitweet pia on Twitter. Lakini kulikuwa kuna hizi maneno ambayo yalikuwa yanaendelea kuhusiana na kama umeangalia The Lion King, tunafahamu imeshutiwa Serengeti, lakini haijatambulishwa kihivyo Tanzania. Tunaona wasanii wengine wa mbele, let's say Nigeria, Western, ndo ambao wamepata yani wamethaminiwa zaidi kuliko hapa Tanzania. Na hata ukisikiliza mule ndani kwenye ile Lion King kuna Kiswahili ambacho pia kimetumika kwenye zile nyimbo. Sasa wewe sijajua sasa kwa upande wako unaweza ukalizungumzia vipi hili swala?
Ni jambo la kusikitisha kidogo kwamba filamu ya The Lion King Matches imetengenezwa hapa Tanzania na mambo yanayozungumziwa mle ndani yanahusu Tanzania, hususan hifadhi ya taifa ya Serengeti, lakini pia Kiswahili kinazungumziwa mle ndani na Kiswahili kimezaliwa Tanzania. Lakini wameshirikishwa wasanii kutoka kwenye nchi nyingine. Bado mi naona haitoondoa ukweli kwamba Kiswahili kilizaliwa Tanzania, lakini pia hifadhi ya taifa ya Serengeti ipo Tanzania na kwamba kilichokosekana pale kwa kweli ni wale waliotengeneza hiyo filamu kutushirikisha sisi wenye Tanzania wenye Kiswahili ili tuweze kupata faida ambayo inatokana na filamu ile, kwa wala recognition, kutambulika na kutangazwa zaidi.
Yeah.
Na tumejifunza kwamba pengine wanapokuja wanakufanya filamu kama ulivyoona Will Smith amekuja anafanya hapa, basi ni lazima tufanye nao mazungumzo kabla, ili wataje Tanzania, wataje Serengeti, wataje Kiswahili, waweze kutupromote kidogo.
Okay.
Walau sisi tunahangaika hapa, tunatunza huu urithi wa dunia, tunauhifadhi kwa nguvu, tunawanyima watu wetu fursa ya kutumia maliasili hizi ili ziwe hai na wao waje wazione, watembelee, kwa sababu hizi mali tunahifadhi kwa ajili ya vizazi vyetu vya baadaye, lakini pia hata kwa ajili ya dunia.
Yeah.
Kwa hivyo ni jambo la wao sasa pia kuonesha kidogo love Kwa Tanzania kwa kuitaja Tanzania, kushirikisha Tanzania na kukuza uchumi wa Tanzania, kwa sababu ni uchumi huu ambao watachangia kuukuza utakaotuwezesha kuendelea kuhifadhi, kwa sababu vinginevyo tunaweza tukashindwa na pressure na sisi tukaacha kitu kikapotea ikawa historia.
Kabisa. For sure.
Kwa hivyo kwenye filamu iliyofuata ambayo pia imetengenezwa kwenye hifadhi ya taifa ya Serengeti, inajulikana kama Serengeti, nafikiri umeiona, imetengenezwa na Simon Sula. Yenyewe walau wametushirikisha, wametupa picha, promotion materials, wanataja Tanzania na wametualika kwenye sherehe za uzinduzi ambazo zitafanyika kule Marekani, lakini pia London.
Uzinduzi.
Kwa hivyo walau tumepata ushiriki, lakini tumegundua kwamba tunahitaji kwa kweli kuwa proactive, kuzungumza nao mapema, kujipanga nao mapema ili waweze kutupa value ambayo tunastahili.
Yeah. Nice. Ni mara yako ngapi kupanda mlima Kilimanjaro?
Mara ya kwanza, first time ever.
Mara ya kwanza.
Ila hapa nilishafika juzi kwenye mazoezi, nilifika hapa, nilienda hadi mbele.
Why? Oh, okay. Kwa nini ni mara ya kwanza?
Ya, naweza kusema sikuwahi kuhamasika before, lakini mwaka jana nilihamasika na nilijipanga na nilikuwa fit kuliko nilivyo leo.
Okay.
I was lighter, nilikuwa na mazoezi sana kuliko nilivyo sasa hivi, lakini bahati mbaya nikapata ajali one month before haijatokea. Kwa hiyo ni jambo nilikuwa nalo kichwani, nilikuwa nalo moyoni, ndio maana nikasema okay, mwaka jana I couldn't make it, this year round I'm gonna do it. So that's why I'm trying to.
Tutoke kwenye side hiyo huko. Let's talk something else about you, more of you. Mtu mwingine akitazama mambo makubwa ambayo umeyafanya na unaendelea kuyafanya kwenye wizara hii ya Maliasili na Utalii, atajiuliza, let's say baada ya uteuzi wako, ni aim gani ambayo ulikuwa nayo na ambayo ni goals gani ambazo ulijiwekea na unataka kuzifanikisha before anything?
Tulikuwa tuna malengo mengi ambayo tulijiwekea kama wizara na actually yanaweka na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, lakini makubwa yalikuwa kwa ufupi, kwa sababu tutakapo mtanitaka nielezee wizara yote lakini kwa ufupi tulikusudia kwanza kukuza utalii, lakini pili kuongeza tourism products, kwamba mazao ya utalii.
Yeah.
Kwa hivyo kuongeza shughuli ambazo zinafanyika, na ndio kama hivi unavyoona sasa hapa tunafanya hiking, this is a tourism product. So tunajaribu kuikuza, tunafanya marathon, tunajaribu kuikuza pia, ni products mpya. Tunataka kufanya beach, tunataka kuikuza makumbusho, tunataka kuikuza Mwalimu Nyerere, tunataka kuikuza. Kwa hivyo these are new products ambazo tunazifanya, na mkakati huu unawekwa na mpango wa taifa wa maendeleo ya miaka 5 wa mwaka 2016 mpaka 2021, ambapo sisi kama Wizara ya Maliasili na Utalii tunaelekezwa tufanye diversification, tufanye tuongeze uwiano, tutanue wigo wa vivutio. Kwa hivyo tunachokifanya ndio tunatanua wigo wenyewe, lakini diversification hiyo pia tunaifanya kwa maeneo, kwamba tunaongeza maeneo mengine mapya zaidi ambayo hayakuwahi kuwepo. Kwa ndio maana hapo naona tunazungumzia, tunaizindua hifadhi ya taifa ya Burigi Chato, tunakuza utalii Ruaha kama hivi tulivyoomba, tuna Diamond na timu nzima ya Wasafi waende Ruaha ili kuiboost. Baadaye tutawapeleka Mikumi, tutawapeleka Nyerere National Park. Kwa hivyo haya maeneo mapya ambayo tunayaanzisha na pia tunaongeza nguvu ya kuyatangaza, ndio diversification hiyo, kwamba utalii usibaki ni shughuli ya kaskazini peke yake, kwamba utalii pia tuupeleke na kusini. Kwa hivyo kusini ndio tunazungumzia Selous Game Reserve, Nyerere National Park ambayo tumeipitisha juzi pale bungeni.
Yeah.
Tunazungumzia utalii pia wa magharibi, kuna hizo hifadhi mpya za Burigi Chato, Ugalla River National Park, Kigosi National Park, na kutangaza sasa hizo circuits mpya zote, lakini pia kuongeza products kama za beach tourism kama nilivyosema, nikasema tutakuja na hii beach festival ambayo tutaifanya mwezi Desemba ambayo inaitwa Bichika. Kwa hivyo tunapoendelea kufanya haya mambo, ndio hivyo sasa, ndio tunafanya diversification, tunachanua wigo wa mazao ya utalii, lakini pia maeneo ya utalii, jiografia.
Ya utalii.
Refresh.
Kipindi cha naweza nikasema ukuaji wako au kipindi hicho, let's say uko high school au college, ni nani ambao ulikuwa unatamani kuwa?
Nilikuwa natamani kuwa dokta, lakini wakati mwingine nilikuwa nachanganyikiwa pia, nilikuwa natamani kuwa mbunge, Mwanasiasa, nimekuwa kwenye familia ina siasa siasa kidogo.
Okay.
Kwa hivyo nilikuwa natamani pia kuwa kiongozi na vitu kama hivyo. So I'm glad I've been very successful in my few years that I've been blessed to live. I've achieved both of my goals.
So
I'm a medical doctor and as well I'm a politician, as you see.
nice. So you want to tell me you're living your dream right now?
Yeah, man.
Okay. And ni kitu gani aside from uongozi au aside from post ambayo upo that you like to do? Kama kind of like your hobby.
Yeah.
Nilisikia fununu unapenda basket.
Kwamba yeah. And I used to play basketball and I still do, but kwa leisure. Lakini pia napenda kufuga mifugo.
Okay.
So I keep cattle na ng'ombe, napenda kulima kwenye mashamba. Lakini pia mimi ni mfanyabiashara na viwanda na mabasi na malori. So I do quite a lot of things.
Oh. Wow. So katika wewe kupenda basket, Tanzania hakuonekani kama kuna nguvu sana. Yani basket haijawekewa nguvu sana kama tunavyoona nchi zingine. Let's say tofauti na ilivyo kwa upande wa football. Have you ever thought labda ya kufanya chochote kwenye upande wa basket au umeiacha tu yenyewe hivyo hivyo?
Nacheza kwa kuenjoy na nafundisha watoto wangu. We even have a pitch back at home.
Okay.
Nacheza na wanangu, lakini kwa kiasi kikubwa kwa kweli mchezo wa basketball kuendelea hapa nchini bado tuko nyuma sana, na sijajua sababu ni nini.
Lakini Okay.
Pengine we need an academy, labda college ya kufundisha basketball na vitu kama hivyo, lakini nadhani it's a far-fetched goal. Sijawahi kuwa kweli kufikiria eneo hilo kwamba pengine naweza nika contribute chochote kwenye hobby yangu hiyo. Sasa hivi napambana kidogo na siasa na mambo ya nchi, kujaribu kukuza sekta, kupambana na umaskini wa nchi yetu. Unajua wengine tuna feel tuna madeni kwa nchi kwa sababu tumepata fursa ya shule kusoma, tumepata fursa ya biashara, tumeendelea mpaka hapa tulipofikia.
Yeah.
Yeah.
Okay, uko so into music pia tunaona, we see that your top 5 playlist.
Swali gumu.
Tricky.
Ungenitipu basi angalau nikajipanga. Mimi napenda muziki sana, lakini
Okay, sasa hivi ambao unasikiliza as we are speaking.
Eloko Oyo.
Eloko Oyo. Okay. Nyingine? That's number 1.
Napenda kusikiliza Zahara Loliwe.
Okay. Ulale tudula. Okay. Nyingine?
Na kuvuruga tu hapa.
No, nazijua.
Napenda pia zaidi zaidi kusikiliza classic music.
Classic music, okay.
Napenda kusikiliza pia Bongo Flava, kwa hapa sintotaja kwa sababu za kisiasa, na muziki yangu ya Bongo Flava mingi tu ambayo naipenda na wasanii wengi na rafiki zangu.
Okay.
And lastly, napenda kusikiliza traditional music, like traditional ngoma, ngoma ya kikwetu, ya Kinyamwezi ama ya Kisukuma ama ya kabila yoyote ile.
Yeah.
Napenda Afrobeat.
Okay. Nice, nice. So tumalizie wito wako kwa Watanzania kwenye upande wa utalii, maliasili, vivutio vya nchi yetu and stuff like that.
Wito wetu ni kwamba Watanzania wajitoe pia kushiriki kufanya utalii wa ndani, sababu inakuza uchumi na inachangia maendeleo ya nchi yetu, kwa maana ya kwamba sekta hii ni sekta ambayo inachangia kuingiza fedha za kigeni nyingi zaidi kuliko sekta yoyote ile. Inachangia kuingiza takriban 25% ya fedha zote za kigeni ambazo zinaingia hapa nchini. Lakini pia ni sekta ambayo inatoa mchango wa kwenye pato la taifa wa 17.6%, ambao ni mchango mkubwa. Tuna malengo ya kufika 20% walau kwa mwaka 2022, na kufika hapo tutakuwa tumechangia kwa kiasi kikubwa sana. Sababu kwa mfano kwa mwaka jana tu peke yake tumeingiza takriban trilioni 6.5. Kwa hivyo ni asilimia kubwa kidogo ya pesa ambazo zinaingia kwenye budget ya maendeleo ya nchi yetu.
Oh.
Kwa hiyo ni sekta nyeti, ndio maana mimi silali Napigana kila siku kuwa mbunifu ili kuchangia kwenye maendeleo ya nchi yetu, sababu najua umuhimu wa sekta niliyokabidhiwa kusimamia.
And we see that. Kabisa. Yes.
Na hivyo utalii wa ndani, kwa sababu huko nyuma tunakusudia tukuze pia kwa kiasi kikubwa utalii wa ndani ili tuweze kupata pia fedha za kigeni kutoka hapa hapa nchini.
Wow.
I mean fedha za maendeleo kutoka hapa hapa nchini ambazo ziko ndani ya sekta ya utalii.
Hapa hapa nchini.
Kwa mfano, imagine siku hizi tulizokaa hapa eneo hili la Marangu, hii timu yote kuu na watu wote nafikiri tunazidi 300, ukiacha na wapagazi na kila mtu, wote hawa wamelipwa.
Yeah.
Wacha sisi ambao tunatalii tumejitolea, lakini wale ambao wanatusaidia manake wamelipwa. Kwa hiyo which means wamepata uchumi.
Wanakuwa paid.
Kwa hivyo mchango ni mkubwa sana, na sekta hii inatoa ajira nyingi zaidi kuliko sekta zote, ukitoa sekta ya kilimo.
For sure. Oh.
Ukitoa kilimo tu ambacho kila mtu analima huko vijijini, lakini utalii comes second.
Ni utalii. For sure. Thank you very much for your time and I wish you all the best.
You're welcome.
Okay, so it is what it is, my people. Huyo alikuwa ni Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, Dr. Hamis Kigwangalla. Tupata nafasi ya kupiga naye story mbili tatu on Fresh Friday, kidogo ya kitofauti, but tufanye tunachofanya Tanzania. As you've heard alichokiongea Mheshimiwa Waziri, take it, grab it, we good. Keep it locked.
Refresh.